Baada ya mjadala mrefu ambao hivi sasa unaoendelea huku mtandaoni, mtandao wa Instagram, baada ya tukio la jana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera, Kagera Sugar dhidi ya Wekundu Msimbazi Simba, baada ya kufanyiwa rafu mshambuliaji wa klabu hiyo ya Simba Moses Phiri katika mchezo huo hapo jana. Sasa mijadala imekuwa mingi sana baada ya Moses Phiri kufanyiwa rafu mbaya na kuweza kusababishwa kwa kutoka katika mchezo huo. Afisa habari na mawasiliano klabu ya Yanga African Ali Shaban Kamwe kwenye kurasa yake mwa Instagram kuna maelezo ameandika, ni maelezo marefu kweli kweli, na kuja kwa jibu kwa wale watu waliokuwa na dhana ya kusema kwamba Moses Phiri
I see the goal, the free kick. Amazing goal.
Thank you.
jana amefanyiwa rafu kweli.
I will cheat you. Next time I come to see the game against Simba.
Kwenye kurasa wa Instagram wa
Okay, you're welcome.
So please, you have to put the same free kick for me.
Ali Kamwe kuna picha ambayo ameiposti hapa. Ndani ya picha hiyo kunaonekana mshambuliaji wa klabu hiyo ya Yanga African Fiston Kalala Mayele pamoja na beki wa timu ya Ihefu, huyu ni Nyoso.
Because I will come with your jersey number 10.
Sasa maelezo aliyoyaandika Ali Shaban Kamwe ni kama ifuatavyo. Amesema Fiston Mayele akichezewa rafu za kihuni, mijadala huwa kiwango kimeshuka, anapenda starehe na bla bla kibao. Hii ni mechi dhidi ya Ihefu, hiyo rafu ya Nyoso ingeweza kuhatarisha kabisa uwepo wa Mayele uwanjani muda mrefu. Ni rafu mbaya kweli kweli, lakini hakuna mtu alijadili hili, kila mmoja aliwahi mtandaoni na kubeza unbeaten ya Yanga kufika mwisho. Tusifanye kazi kwa double standard ndugu zangu, tukiamua kukemea rafu za hovyo viwanjani tuseme kwa sauti ya haki bila kuwa na upande wowote. Si kwa Mayele iwe sawa, halafu kwa wengine mnatoa maagizo kwa marefa kabisa. Nje ya dakika 90 haswa wachezaji ni baba, kaka na wajomba, ndugu na jamaa na marafiki, wengine wako na familia zao zinazowategemea na kuwaombea warudi salama kutoka kazini.
Anatusawazisha dhidi ya Wanasupa Nkurukumbi, ndiye ambaye anawakumbusha Simba kwamba anatusawazisha dhidi ya Wanasupa Nkurukumbi,
Kama ambavyo hakupenda baya liwakute, tunawapenda tuwe hivyo hivyo pia kwa wapendwa na wengine.
ndiye ambaye anawakumbusha Simba kwamba.
Hakati mtu anaunga mkono rafu mbaya kwenye mechi, lakini tusiwe na double standard, tuseme kwa sauti yenye haki. Bao 13 kileleni kwa Fiston Kalala Mayele. Mungu aendelee kukubariki, uendelee kuwanyamazisha kwa vitendo wasiokupenda. Fiston Kalala Mayele asipofunga mechi mbili, mijadala inaanza, wasipofunga wengine marefa hawalindi. Mambo ya ajabu kabisa. Wito wangu kwa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ligi ya NBC Premier League, kumekuwa na tabia ya watu kutoa matamko mitandaoni na kuwapa pressure kwenye waamuzi. Nyie ni baba wa mpira wa nchi hii, simamieni kanuni kama zinavyoelekeza na sio kelele za mitandaoni. Hayo ni maneno ya afisa habari na mawasiliano klabu ya Yanga African Ali Shaban Kamwe akieleza vile ambavyo watu walivyokuwa wanabeza rafu ya jana aliyofanyiwa Moses Phiri katika uwanja wa Kaitaba. Na hapa Ali Kamwe akiweka sawa kwamba hata hizo rafu, mbona mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele ye mbona pia anafanywa au anafanyiwa rafu nyingi, lakini mbona mijadala inakuwa sio mingi sana. Kwa hiyo kitu ambacho alichokisema Ali Shaban Kamwe ni kuweka usawa kama marefa. Basi simamieni sheria zenu na kanuni pia, na kama niye wachambuzi na waandishi wa habari, basi kama linapotokea tatizo, basi wote tuizungumzie haki, sio tu huyu anasema hivi na huyu anasema hivi. Basi na ametoa maagizo kwa bodi ya ligi ya Tanzania NBC Premier League kwamba nyie simamieni sheria, nyie ndo wafalme wa soka hili, nyie ndo baba na nyie ndo mama, simamieni sheria za soka la Tanzania, simamieni kanuni na sheria zinazotafsiriwa kwamba marefa wao wafanye vile ambavyo wanavyotakiwa. Sheria 17 za mpira zifuatwe, wala wasiyafate maneno ya watu wanaojua soka la Tanzania. Na wengi wao wanaibeza sana timu ya klabu ya Yanga African. Kwa hiyo hayo ni maagizo ya afisa habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania.
Kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ kwa upande wa Facebook, Twitter na Instagram, lakini vile vile tutakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Tutakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu Ink Media TZ kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi ni Mpekuzi.com, hii ni Sports Update.